We are spiritual being. Sisi ni watu wa kiroho. Halo? Wewe ni mtu wa kiroho. Actually, ni sahihi kwangu kusema wewe ni roho. You are a spirit. Leo ninaomba Mungu anisaidie na akusaidie kwa hizi dakika chache tutakazokuwa nazo hapa kuweza kuendana na mimi, kwa sababu there is a reason kwa nini tunatakiwa kuelewa hili jambo kwenye nyakati hizi na hasa wakati huu ambao baadhi yenu mmekuwa mkiexperience na kuenjoy sana ulimwengu wa roho na yale ambayo yanaendelea, but there's a reason kwa nini tunataka kulisikia hiki ambacho tutakwenda kusikia.
Amen. Amen.
Wewe ni roho. Hebu jiambie nafsi yako kwamba mimi ni roho.
Mimi ni roho.
Sema mimi ni roho.
Mimi ni roho.
Na naomba Mungu kwa neema yake akupe kuweza kuelewa, kwa sababu kwa muda mrefu sana tumeishi kama wanadamu, tumeishi kama wenye mwili. Ni kweli tuna mwili, lakini imekuwa kana kwamba miili yetu ndio sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akili zetu, mawazo yetu yakatudrive kama wanadamu wa kawaida. Lakini nataka nikuambie kwamba wewe ni mtu wa rohoni. Na kama wewe ni mtu wa rohoni, you cannot afford to fly blindly. Hauwezi ukaruhusu kutembea bila kuona. Naamini hiyo kama ni proper translation, si ndio?
Amen.
Hauwezi kuruhusu kutembea ukiwa huoni. To fly blind maana yake ni kwamba kuna nyakati kwenye ndege pilot anaweza akawa anaruka, ukisikia kwamba he is flying blindly, maana yake ni kwamba hana maelekezo yoyote kutoka kwenye control tower. Maana yake ni kwamba anaenda akiwa hajui anakoelekea, kwa sababu hana maelekezo yoyote kutoka kwenye control tower. Mwanadamu ambaye anatembea katika mwili, ambaye maisha yake ameya confine kwenye brain ya kawaida, kwenye hii mental faculty, kwa kutegemea ujuzi wa kawaida, namna tulivyofundishwa katika jamii na elimu tulizozisoma, ana fly blindly. Hello? Unfortunately ni kwamba katika Christian society ndio kuna bahati mbaya ya kuwa na watu wengi ambao they are flying with no eyes. Kuna kitu unazungumza. Wewe sio peke yako. Labda nianzie hapo kwamba wewe sio peke yako. Yaani unavyojiona, you are not the only thing. Wewe ni sehemu ya something bigger. Wakati Mungu anaumba, alichokifanya, aliumba mwanadamu, naomba usikilize, aliumba mwanadamu. Alafu baada ya kukamilisha kumuumba mwanadamu, Biblia inasema akapuliza pumzi yake, mwanadamu akawa mtu hai. Kwa hiyo kinachokupa uhai sio oxygen, sio moyo unavyopampu. Kinachokupa uhai wewe ni ile roho iliyoko ndani yako. Kwa maneno mengine ni ile sehemu ya Mungu iliyoko ndani yako, kwa sababu God decided to exachomai himself, to extend himself, kujimanifest kama wewe.
Amen.
Kwa hiyo we are part of something big, we are part of a system.
Yes.
Ninaposema kufly blindly, maana yake ni kwamba upo wewe unajisimamia maisha yako mwenyewe, unatembea mwenyewe, unafanya biashara zako mwenyewe, ukiwa unaamini kwamba wewe ni mtoto wa mzee Joseph. Na kwa sababu ni mtoto wa mzee Josefu na familia yenu kwa namna fulani iko unfortunate, kuna baadhi ya maeneo hamjafikia, then you think kwamba upo wewe ili kuwa mkombozi wa familia, lakini upo kama wewe. Ama familia yenu iko fortunate, manake uko sawa sawa, and you think kwamba umeyapatia maisha wewe kama wewe. But I want us to start understanding something different, kwamba we are part of system. Sisi ni sehemu ya mfumo mkubwa. Kwa hiyo ninapofanya kazi na ninapofanya whatever that I do, ninakuwa ninafanya nikiwa na understanding ya kwamba mimi ni sehemu ya something else. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio peke yake inaweza kukupa wewe kutokwenda kipofu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So as Christians, as watu wa rohoni, we cannot afford to fly blindly. Kwa sababu we are spiritual beings.
Amen.
Na kwa sababu sisi ni watu wa rohoni, kuna kitu kimoja nataka nikuambie leo cha ajabu kidogo, kwamba vita iliyoko against wewe, kwanza it's real. Sawa sawa, eh?
Yes.
Alafu number 2, it's wanasema ni unavoidable. Na nataka nikukatishe mlokole mmoja tamaa hapa kidogo kwamba hii vita haikwepeki. And I will tell you the reason why. Watu wengi tunafikiri kwamba shetani tu yuko kule ana roho mbaya. Labda asubuhi ya leo nikwambie shetani hana roho mbaya. Hello?
Amen.
Najua huwezi kukubaliana na mimi, ulokole umekupa shida sana. Lakini mimi nataka nikuambie tu kweli kwamba shetani hana roho mbaya, kwa sababu yeye ndivyo alivyo, anaishi alivyo. Kwa hiyo actually shetani anapofanya mambo yake anayatimiza makusudi. Kwa hiyo anafanya wema kabisa. Kama hatuelewi, kama hatuna uwezo wa kuelewa how the spiritual system works, tutakaa tukiwa tunapigana vita kwanza isivyo sawasawa, kwa sababu without understanding the battle you cannot choose the battlefield. Hey. Wanasemaga siku zote zaidi na zaidi nikujue, kwa sababu the secret in knowing him. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Vita katika ulimwengu wa roho kwa mtu unayeamini, kwa mtu unayeamini. Nazungumzia mtu anayeamini ama namzungumzia mwana. Mwana amekuwa converted kutoka kwenye mwanadamu wa kawaida na kuwa mwana wa Mungu, ambaye mara nyingine ukimwangalia sio yeye anaishi bali Kristo ndio anayeishi. Unapokuwa upgraded kutoka kwenye level ya kwanza ya wanadamu wa kawaida kwenda kwenye level ya pili ambayo ni level ya knowledge, you must be illuminated to a certain level ama to a certain knowledge in order for you to be raised up in spirit. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu mwana anapo graduate kwa kumwamini Kristo, huyu mwana anapo graduate kwa kuiamini Injili, kwanza anageuzwa, anaacha kuwa mtu wa kawaida.
Amen.
Halo, nazungumza na wewe.
Amen.
Alafu unapotoka kwenye kuwa mtu wa kawaida unakuwa mwana. Manake una exist kwa different rules. Imekupita hii. Unakuwa unaishi lakini kwa sheria tofauti na sheria ya ulimwengu.
Amen.
Mungu anisaidie kidogo hapa. Always katika universe kuna mifumo, kuna directions na directives. Kwamba ulimwengu una mfumo wake na directives zake na namna yake ya kuenda na namna yake ya kufanya biashara. Lakini sisi na sisi tuna mifumo yetu, but only when we understand. Sasa unapogeuzwa na kuwa elevated ukawa mwana, ukawa sehemu tofauti na mwanadamu wa kawaida, kinachotokea ni kwamba the system of the world, hii system ya ulimwengu inakuwa natural, inakureject. Hello?
Amen.
Naomba mnisaidie mic yangu please. I want you to understand this. Mwambie jirani yako, we are in constant battle.
We are in constant battle.
Tuko katika vita wakati wote.
Tuko katika vita wakati wote.
Ninafahamu hili lina sound kama tunatishana, but hiyo ndio ukweli. Amen. Huo ni nini? Ndio ukweli kwamba tuko katika battle constantly. And the reason kwa nini tuko kwenye battle constantly ni kwa sababu mfumo tunaoendana nao unapingana na mfumo unao rule. Tuko pamoja?
Amen.
Mfumo tunaopaswa kuendana nao unapingana na mfumo unao rule ulimwengu. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unavyo wage war against you, It is not because umekumind sana au ni beef. Sio kwa sababu ya beef. Ulimwengu wa roho unapo wage war with you ni kwa sababu ya positions ambazo zimebadilika. And therefore we fight anything ambayo it is inconsistent with the system. Labda nizungumze ili mpaka huku ndani najua kuna watu wa afya wengi mtanielewa, si ndio?
Ndio.
Kuna kitu mnaitaga antibodies, si antibodies. Watu wa afya mko ndani? Mnaogopa maswali eti? Katika mfumo wa mwili wa mwanadamu kuna namna Mungu ameweka seli ndani ya mwili wa mwanadamu. Ikiingia bakteria ama seli nyingine iliyo kinyume na mfumo, what they do, they fight to kill whatever that came in. Bwana asifiwe. Kuna zile white blood cells ndo zinafanyika kazi hiyo nadhani kama biolojia yangu bado iko sawa sawa.
Amen.
Lakini that does not mean kwamba zile white blood cells kwamba zina roho mbaya, si ndio? Yaani plasmodium wanapoingia ama sijui virusi wa mafua wanapoingia kwenye mwili wako, alafu hizi white blood cells zako zinapanda, zinapambana mpaka mwili unapata moto. Unajua mnapopataga joto ni seli zinapigana, eh? Mpaka mwili unapata joto kufight. That does not mean kwamba seli zina roho mbaya, kwamba hazijisikii vizuri kuona kwamba rafiki naye ameingia tumkaribishe. Hapana, ni kwamba tu aliyeingia yuko kinyume na mfumo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sisi tuna react ku protect the system. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mkristo, you cannot afford to fly blindly kwa sababu the war ama your battle iko constantly inaendelea kwa sababu ya mfumo ulivyo.
Amen.
Ninaanza kujiweka sawa sawa kidogo.
Ndio.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Therefore, it is very important. It is very important kuweza kuelewa haya mambo. Kuna sehemu moja kwenye kitabu cha Wathesalonike. No, sorry. Ni is it Wathesalonike ama ni wa Efeso? Ni Wathesalonike, Wathesalonike wa kwanza. Anazungumza, anasema kwamba macho yenu yatiwe nuru, si ndio? Anazungumzia kwa habari ya kufunguliwa macho na kutiwa nuru. I always ninaposoma haya huwa ninajiulizaga maswali mengi sana. Huwa siendi tu hivi kwa sababu ninajua kama nimekuamini. Kuna level fulani hivi ya uwezo ambao unanijalia, si ndivyo anavyozungumza, si ndio? But anakuja mtume huku mbele anazungumza, anasema macho yenu yafunguliwe.
Ndio.
Imekuwa ni prayer, mojawapo ya prayers kwamba macho yafunguliwe. Kwa nini macho? Na haya Paulo ameyazungumza sehemu nyingi sana. Why? Kwa sababu kuna ulazima wa mtu kujua. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema kwamba ole wenu ama ole pale ambapo mnafikiri kwamba kuna amani, kwa sababu ya amani ambayo inaonekana, kwa sababu mabalaa ama vita iko karibu zaidi kuwatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ulimwengu the way umekuwa designed, at any time ulimwengu wa upande wa pili wenyewe uko kwenye constant battle to fight. Kama mimi na wewe sijaelewa, sijapata neema ya elimu ya sahihi ya Mungu, maanake nitakuwa caught between na siwezi kutoboa. Amina.
Amen.
Sasa kwa ni nini ama ni namna gani tunaweza tukafight katika haya mazingira ambayo nimeyasema? Namna gani tunaweza tukapigana hii vita katika roho kwenye haya mazingira ambayo nimeyasema? Ninafahamu as Christian, cha kwanza utasema kwamba by faith, si ndio? Na naamini kabisa ni kweli.
Faith.
By nini?
Faith.
By faith. Lakini how? Kwa sababu Wakristo, niliwahi kuzungumza hapa nikasema tuondokane na ile hali tu ya kuaccept walimu wetu wanavyovisema ama wachungaji wanavyovisema. Mimi ni mmojawapo ya wachungaji ambao siko radhi kuendelea kuzungumza kama hatuelewi ama hatuwi transformed na kile ambacho tunakizungumza.
Kwa sababu kila ambacho kimekusudiwa na kikazungumzwa kina makusudi ya kuleta transformation kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Ndio.
So mtu akikuambia kwa imani, make sure you understand anamaanisha nini kusema kwa imani. Najua tunafahamu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya nini, lakini anasema kwa imani. Okay, we fight these battles by faith, but how by faith? Kwa imani namna gani? Hello?
Amen.
Imani ni nini? Kuwa na hakika, si ndio?
Ndio.
Ya nini? Ya mambo yanayotarajiwa, bayana ya mambo yasiyoonekana.
Mambo yatarajiwa.
Kwa hiyo tunapigana kwa kuwa na hakika? No. Ni kweli kwamba we fight by faith, but niliwahi kuwafundisha hapa, the faith thing iko pana sana and you need to understand it vizuri, si ndio? Hii issue nzima ya imani. Lakini true faith, imani ya kweli ni imani ambayo imejengwa on knowledge.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja mita chache kutoka hapa, hilo neno halijambariki sana, kwamba imejengwa, ikijengwa kwenye imani ambayo sio ikijengwa kwenye elimu ambayo sio sahihi, inakuwa ni nini?
Amen.
Inakuwa ni faith. Halo? Sio na mtu unamzungumza naye.
Amen.
Yaani ukiijenga kwenye elimu sahihi ni imani.
Amen.
Ukiijenga kwenye elimu ambayo sio sahihi ni imani. Ni imani. Kwa sababu ili iwe imani lazima uweze kuwa na hakika. Na ili uwe na hakika lazima uwe unajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Wakristo walokole hatuwezi kuafford kuendelea kunena kwa lugha, hatuwezi kuendelea kuafford kwa kuja kwenye maombi tu pasipokuwa na understanding, pasipokuwa na elimu ya Mungu, pasipo kutafuta sana elimu ya Mungu.
Amen.
Vita inayozungumzwa hapa, wote mlioko humu ndani mpo katika hiyo. Lakini inawezekana pamoja na kuwepo kwenye hiyo, uko hapa na unasinzia kabisa na upo katika hiyo vita. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Lakini kwa sababu hatuelewi, tumelichukua kama jambo la kanisani, tunasema vita za kiroho zipo. Kwa hiyo ukisikia mabundi kidogo nyumbani kwako ndio unaona hii ndio vita ya kiroho. Ama mambo yako yakianza kukwama kwama kwenda, unaona kwamba hii ndio vita ya kiroho. Kwa hiyo unataka uanze kupigana kwa kwenda kuchukua maji na mafuta na nini uweze kunyunyizia mambo yako yaweze kwenda sawa sawa. No. We must fight with knowledge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nimekuja hapa kukufungua kwenye kitu kimoja tu, kwamba vita iliyopo tunaipigana kwa elimu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hakuna kitu hatari kama kupigana vita katika uwanja wa adui. Kuna kitu tunazungumza hapa. Hakuna kitu hatari kama kupigana vita kwenye uwanja wa adui. Ndio maana ni muhimu sana kuielewa battle yako ili uweze kuelewa pia na battlefield ambayo unaweza kupigania.
Yes.
Adui mara nyingine ameshifti mapigano na kuyahamishia kwenye kiwanja chake, lakini kwa sababu hatujatafuta sana kujua, tumejikuta tumeingia mkenge and always we lose. Nilipoanza kwa kuzungumza kwamba ninyi ni watu wa rohoni, kila mtu hapa alijisikia kusema amen, lakini I wanted you to think na kujiuliza, kama mimi ni mtu wa rohoni, mtu wa rohoni yukoje? Tunasema mtu wa rohoni huwezi kujua alikotoka wala anakoenda, lakini unachoweza kujua for sure ni impact ya mtu wa rohoni.
Amen.
Is your life, maisha yako yana impact kwenye ulimwengu huu? Maisha yako yana impact hata kwenye maisha yako yenyewe. Yani by you being a Christian, by you being a son of God, una impact kwenye maisha ya watu wengine, kwenye maisha yako binafsi, kwenye taifa hili una impact. Hello?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapendaga kujifunza mambo haya mimi kwa uwepesi sana katika namna ya kawaida. Akiwepo mzee mmoja pale mtaani kwenu mchawi, mnakuwa mnamjua kwa sababu ya impact yake. Hello? Hey, mnakuwa kwani si mnawajua wazee mafundi mtaani kwenu, mnakuwa mnawajua.
Amen.
Kwa nini mnawajua? Kwa sababu ya impact yao.
Kile wanachokifanya katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Lakini miaka imekwenda sana, siku zimekwenda sana. Mimi nina refuse hili jambo kwamba muda unatembea sana, ambapo Wakristo tumekuwa kama watu wa kawaida. Na Biblia ilianza kutabiri akasema, mtakufa kama wanadamu wa kawaida, kwa sababu ninyi sio wanadamu wa kawaida. Time has come ambapo Mungu anapaswa kukaa kwenye kikao na Mungu. Kuna kitu nimeongea, kuna kitu nimezungumza. Time has come. Anazungumza, sisi tunaisoma tu kama a prophetic thing kwamba Bwana anakaa kwenye kusanyiko nini? Mungu anakaa kwenye kusanyiko la nini? La Mungu. Si ndio? Alafu anafanya hukumu na miungu. Kwa hiyo tumesoma limebakia kama neno fulani hivi prophetically, lakini alichokuwa anazungumza ni hivi kwamba Bwana Mungu anakaa kikao na miungu sisi na anatoa hukumu. Ni mimi na wewe ndio tunaopaswa kuact as gods.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi ni sehemu ya Mungu, then who am I?
Amen.
Walokole wanaogopa kujibu.
Mungu.
Kama mimi ni sehemu ya Mungu, mimi ni nani?
Mungu.
But tutaishia kuzungumza maneno ya kilokole until maneno haya yatakapoingia akilini na mtu mmoja kuamua kusema enough is enough, ninaanza kuishi maisha yale ambayo unapaswa kuishi, kama alivyokuwa yule mwana mpotevu ambaye mimi siku zote namuitaga mwamba. Alipokuwa kule akafika akasema, Biblia inaniambia akazingatia moyoni akasema, nitarudi kwa baba yangu, nitarudi kwa baba yangu. Asubuhi ya leo ninakuita katika jina la Yesu, mtu mmoja kuzingatia ndani ya moyo wako na kusema I want to assume my position in spirit.
Amen. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Muda wa kuonewa umekwisha.
Amen. Yes.
Asubuhi ya leo nimetumwa kukuambia kwamba muda wa kuonewa umekwisha.
Amen.
In fact adui hana uwezo wa kukuonea mpaka wewe mwenyewe umemruhusu akuonee.
Yes.
Halo? Halo? Hey. Wanasema kwamba, wanasemaga kupanga, wanasemaga ile neno, kuna neno moja hivi wanasemaga limenitoka, ni neno ambalo ni msemo tu kwamba kutokupanga kufaulu ni kupanga kufeli.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutokupanga kufaulu ni kupanga kufeli. Kuna shida ambayo inatokea kwenye jamii yetu ya Kikristo kwa sababu kuna mambo ambayo tunafikiri kwa sababu hatujayapanga hayatatokea. Kwa sababu kuna ambayo ulitakiwa uyapange hukuyapanga, umepanga mengine kutokea. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iambie nafsi yako ninairejea position yangu.
Amen. Ninairejea position yangu.
Yes, iambie nafsi yako ninairejea position yangu.
Ninairejea position yangu.
I must win. Lazima nishinde. Amen. Hallelujah. Hebu naomba nipitie scripture moja hapa alafu tutakuwa tuna nani.
Amen.
Kitabu cha Waefeso sura ile ya 6, somee kwanza mstari wa 11 mpaka 13. Nataka tu kuangalia, okay, hii hapa ni nilichokuwa nakisema nimekisema. Sawa eh? Hii hapa nataka tu nikupe ABCs fulani ambazo zinaweza zikakusaidia katika kuwage war katika ulimwengu wa roho ama katika kupambana na kufight katika ulimwengu wa roho. Kumbuka nimesema kwamba tunaweza kupigana vita peke yake kwa elimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wangu, Mungu naomba unisaidie. Ninapozungumza kuhusu elimu, ndugu zangu, naomba utoke darasani, sawa eh? Naomba mtoke darasani, tokeni kabisa darasani. Nisikilizeni. True knowledge ama elimu ya kweli inapoingia ndani ya mtu, inamtransform mtu kuwa kile ambacho ile elimu ndicho. Hello?
Amen.
Kuna mtu tunaenda pamoja humu ndani? Kwa hiyo mara zote unanisikia nazungumzia elimu, ndugu zangu, sizungumzii kusoma. Ninazungumzia kile kinachobadilisha mtu anakuwa. Ukiwa na elimu ya kichawi unakuwa nani?
Cha
Mchawi. Ukiwa na elimu ya Mungu unakuwa nani?
Mungu.
Kwa hiyo fighting ama kupigana katika ulimwengu wa roho ama vita tulionayo hatuipigani kwa sababu tumejua kuomba sana. Kuna watu ninajua Mungu amewapa neema. Humu ndani mnaomba, mnanena kwa lugha kama generator. Ninajua na nina appreciate that. Lakini winning ya battle yetu inakuja na ni nini ambacho kimeingia ndani yako na kimekuwa kweli.
Amen.
So what I'm trying to do right now ni kukufungulia tu macho uweze kuona na kile ambacho mimi nimeona. So that instead of you having a weapon, hello, nisikilize kwa makini. Badala ya wewe kuwa na silaha, ninataka wewe uwe hiyo silaha, kwa sababu hiyo ndio makusudi yenyewe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It is easier to fight that way.
Yes.
Kitabu cha Waefeso sura ya 6, tusome mstari wa 11 mpaka wa 13 pale.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Is everyone following? Kila mmoja ana follow. Can you wave namna hii?
Ndio.
Hebu nipungie tu namna hii to make sure kwamba okay, God bless you. Mungu akubariki sana. Anasema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kupigana vita dhidi ya nani? Ya shetani, si ndio? Ehe, akaendelea mstari wa 10 na yes. Mstari wa 11. Anasema vaeni silaha zote za mwili ili muweze kupigana dhidi ya hila. Halo?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wale ambao mlikuwa mnafikiri kwamba vita ya kiroho ni rahisi kama vile kusikia tu mauzauza na vitu kama hivyo, nataka ni introduce kwako kwamba bado hujafahamu vizuri hiyo vita yenyewe ni nini, kwa sababu mara nyingine we confuse the effect of war and the war itself.
Yes.
Kuna mtu naongea naye hapa. Tunachanganya kati ya madhara ya vita na vita yenyewe. Mara nyingi Wakristo tuko kwenye kupigana na madhara ya vita wakati vita yenyewe ilikwisha kupiganwa. Yaani umeshashindwa, uko unapambana na vifusi vilivyosababishwa na mabomu yaliyorushwa wakati unapigwa.
Yeah.
Ndio maana anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kushinda nini?
Hila.
Hila, methodia. Hila, jamani, hila sio ni tafsiri namna gani? Anasema it is more than it is not, ni zaidi ya ujanja, sawa eh? Ni zaidi ya ujanja, ni zaidi sema ni system, ni methods, ni methodia, ni methods, ni mifumo, yani ni namna ambavyo inaweza ikatengenezwa kwa namna ya kuhadaa, namna ya kumanipulate, namna ambayo it is not straight, namna ya kipropaganda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu kibaya kama jinsi ambavyo propaganda za Kikristo na za kidini zinazotuaffect kwa Kristo. Ndio maana nimesema mara nyingine unachopigana nacho sio vita yenyewe, ni madhara ya ile vita, kwa sababu vita ulishashindwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anayepigana vita kwenye ulimwengu wa roho, kumbuka Biblia inasema kabisa muweze kuzishinda hila. Hila tunachopigana nacho ni hila, na hila haupigani nazo kwa kukemea kwa jina la Yesu. Leo niko kukubadilishia kidogo motion hapa.
Yes.
Najua tunapenda kukemea, hata mimi huwa nakemea vibaya sana. Lakini there's time ambayo kukemea hakufanyi kazi, sio kwa sababu neno la Mungu au sio kwa sababu jina la Yesu halina nguvu. No, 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 no. This time anazungumzia methodia. This time anazungumzia hila. Hila unaishinda kwa kuijua.
Yes.
Ni watu sijui kwani mnachelewa wapi? Unashinda hila only by knowledge, by knowing. When I know the strategies that you have, I can defeat you. Without knowing the strategy, you cannot defeat anything.
Kwa hiyo Wakristo walokole wenzangu wapendwa, we will fight vita vya kiroho until tunaenda mbinguni. The bad thing ni kwamba mbinguni wote mnaenda kwa sababu mmemwamini mwana wa Mungu.
Amen.
Lakini unafika pale uko hoi taabani. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Hebu mcheki jirani yako, mtingishe hivi, mwambie usiende mbinguni umechoka.
Amen. Usiende mbinguni umechoka.
Mwambie usiende mbinguni umechoka.
Usiende mbinguni umechoka.
Yes. Kwa nini? Kwa sababu tunao ushindi ambao tayari ulikuwa predestined for us. It's only we need them to just know. Tunahitaji tu kujua ili tuanze kutembea kwenye kile ambacho kimekwisha kufanywa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nyinyi si ni watu wa neema eti? Watu wa grace, si ndio?
Ndio.
What do we learn in grace? Tunachojifunza kwenye grace and our life is tunaishi kwenye vile ambavyo vimefanywa, si ndio?
Ndio.
Mbona kama mnaniangalia kama nyinyi ni nani? Wayebusi. Nyinyi ni Wayebusi. Lakini ninachofahamu ni kwamba when I speak about grace, I'm speaking about someone ambaye anaishi maisha yaliyokwisha kuishiwa. Anayeishi maisha ambayo yuko aliyeishi akayamaliza yale maisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengi wanafikiri kwamba kuishi kuwa mtu wa neema, kuishi maisha ya neema ni kuishi maisha tu ya hovyo hovyo ambayo hayaeleweki eleweki. Haiko hivyo, haiko hivyo, haiko hivyo, haiko hivyo. Kuishi maisha ya neema ni kuishi kile ambacho Kristo amekwisha kukifanya. Lakini huwezi kukiishi ambacho Kristo amekifanya kama ukijui.
Yes.
Ndio maana hamna mahali tutaenda, tutakaa hapa hapa kwenye knowledge mpaka tuelewane.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anazungumza, anasema ili tuweze kushinda hizi vita, tunachokihitaji sio tu kujazwa Roho Mtakatifu na nini.
Amen.
No, tunahitaji elimu kwa sababu lazima tuweze kuishinda methodia, lazima tuweze kushinda hila, lazima tuweze kuzitambua propaganda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mojawapo ya propaganda mbaya kuliko propaganda nyingi ninazozifahamu ni dini ya Ukristo. Halo?
Amen.
Mojawapo ya propaganda mbaya iliyowahi kuenezwa kwa Wakristo ni dini ya Kikristo. Unajua dini ya Kikristo inamfanya mtu afikiri kwamba yeye ni Mkristo kwa sababu yuko kwenye dini ya Kikristo. Lakini design ya Bwana mwenyewe Yesu Kristo alipokuja haikuwa ili kuifanya dini ya Kikristo, ilikuwa ni kumfanya mtu awe Kristo. Wakikaa pamoja waitwe Wakristo, sio kwa sababu ya dini.
Amen.
Kwa hiyo wengi tumejijua kwamba ni Wakristo kwa sababu ya dini za Kikristo. Hizo propaganda ya kishenzi kabisa hiyo. Lakini ilipaswa mimi na Mzee Mushi tujulikane kama Wakristo kwa sababu tumekuwa Kristo. Kwa hiyo mtu anaponiona anamuona Kristo. Effect iliyoko kwangu ni effect ya Kristo. Ninapenda kama Kristo, ninasamehe kama Kristo, ninafanya hukumu zangu kama Kristo, kwa sababu I have become one.
Amen. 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 Yes.
Methodia. Najua ninaleta ugumu kukuambia kwamba hata Ukristo ulianzishwa ili kupinga Kristo. Nikisema hivyo najua inaleta ugumu sana kwa sababu ya jinsi ambavyo tumekaa hapo. But angalia kwenye maelezo yangu utaweza kunielewa ninachokizungumza.
Yes.
Kwa sababu ninapowaweka mahali hauna mafunzo yoyote ya kijeshi, nikawakusanya mahali kama hapa, alafu nikawaambia ninyi ni wanajeshi, nikawavisha na uniform, nikawaambia nyinyi ni wanajeshi, nyinyi ndio jeshi letu tunalolitegemea, watu wakuu wenye nguvu na nini, hoi hoi, na nyinyi mnasema hoi hoi. Mkaendelea kukaa hapa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, nikiwa ninawafanyisha mazoezi hayo hayo, ninyi mtajisikia na kujiona kama wanajeshi. Tuko pamoja?
Amen.
Lakini subiri kiwake, ndio utagundua kwamba wewe tu sio mwanajeshi, lakini yani hujawahi hata kukutana na namna yoyote ya jeshi. Yani kwamba wewe ni mwanadamu tu mweupe wa kawaida siku ile ambapo kinaharibika. Lakini tulikuaminisha ukafikiri kwamba wewe ni mwanajeshi.
Yeah.
Zikianza kulia risasi ndio unasikia toba, toba lailai, alafu Unaanza kukimbia. Wakati askari walivyokuwa trained, zikilia huku ndio tunakoelekea, kwa sababu tunahitaji kwenda kustop kule zinakotoka, sio kukimbia kujiokoa.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Christianity, Ukristo, dini ya Kikristo imetufanya na kutuambia kila siku, wewe ni mwanajeshi, wewe ni mwanajeshi, wewe ni mwanajeshi. Alafu ukiangalia haikufundishi, haikupi silaha, haikupi nini, na hizo unachokizungumza ni knowledge, ni knowledge, ni knowledge. Tumekuwa tuko Wakristo but we lack something ambayo ni fundamental kabisa kwenye Ukristo wetu.
Amen.
We are not Christians because of the religion of Christianity.
Yes.
Sisi sio Wakristo kwa sababu ya dini ya Kikristo. Sisi ni Wakristo kwa sababu tumekuwa Kristo. Na kama Bwana hajatusaidia, ni wakati wa kuomba usiku na mchana kwamba Mungu nisaidie.
Amen. Yes.
Kama uko Mungu uliogeuza moyo wa Farao ukawa mgumu, geuza moyo wangu uwe mwepesi ili nikujue sana, so that I may become you.
Amen. Yes.
This has to be prayer. Haya yanabidi kuwa maombi ya mtu yoyote kwamba nikujue sana, sio ili niwe na habari zako. No, no, no. Nikujue ili niweze kuwa wewe.
Amen.
We become. Unapopata elimu sahihi, you become.
Yes.
Nikiijua sana Kristo, ninakuwa Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo bato hatutaweza kuipigana kwa sababu tu sisi ni Wakristo. No, no, no. Tutaipigana kwa sababu ya elimu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Anasema mpate kufanya nini? Kumshinda huyo nani. Alafu akaendelea pale mstari wa 12 akasemaje pale? Hebu 13 anazungumza nini pale?
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Aya, nataka uone kitu hapa mtu wa Mungu. Naomba uone kitu. Fungua macho yako uone kitu hapa. Amezungumza hapa akaeleza bato yetu, akaeleza aina ya vita tulionayo, kwamba nyinyi mlioitwa, nyie mlioitwa mkakaa pamoja na mimi hapa, vita yenu sio dhidi ya wanadamu wengine. Halo? Halo? Kuna watu wananielewa? Kuna watu wako hapa wananielewa?
Yes.
Tulikuwa tunapambana wiki iliyoisha kwenye maombi, alafu vitu tulikuwa tunapambana navyo vikatokea kwenye ulimwengu wa mwili kabisa hivi. Yani tulianza navyo kwenye roho afu vikajimanifest.
Amen.
Vilivyojimanifest, mtu mmoja wa Mungu akapandwa hasira sana, akasema kwa nini mtumishi tusitekeleze wajibu hapa, tukamfundisha nidhamu na adabu huyu mtu ambaye alichagua vita hii. Lakini vita vyetu sio wale wanaonielewa, wale waliokuwepo wananielewa.
Amen.
Wananielewa. Wengine hamna haja sana kuelewa leo, mtaelewa siku nyingine. Lakini vita yetu anasema ni juu ya mamlaka, falme. Ngoja niwaelezeni kitu. Unajua ni kwa nini anasema hivyo? Vita yetu sisi sio juu ya mtu na mtu. Kwa sababu mtu actually tumepewa mamlaka na Bwana ametuassign kumuokoa mtu. Sio kama unanielewa vizuri. Si ndio?
Yes.
Anasema, anazungumzaje? Anazungumza kwamba ameweka huduma hii ya upatanishi ndani yetu, kana kwamba Kristo anasihi, si ndio? Patanishweni na Mungu. Kwa hiyo kazi tuliopewa sisi ni ya kuwaokoa wanadamu. Halo? Sio kama naanza kuongea na Kristo humu ndani.
Amen. Yes.
Kazi tuliopewa ni ya kuwaokoa wanadamu. Ndio maana anasema vita yetu sio juu ya hao wanadamu, bali vita yetu ni juu ya falme, mamlaka. Sasa tunapozungumza falme, ndugu zangu, na mamlaka, hebu nataka vusha tu akili yako, nenda literal kwamba unapozungumza falme unazungumza nini? Mmeona mfumo unavyofanya kazi hapo, jamaa walipopita hapo, mfumo unavyofanya kazi.
Ndio.
Hiyo ni picha ya mfalme. Yaani unatakiwa kupambana, tunazungumzia level za haya, level za juu namna hiyo. Yesu akakutana na mwamba mmoja, akamchukua, akampeleka kwenye jangwani. Si mnakumbuka? No, Roho Mtakatifu alimchukua akampeleka jangwani, afu jangwani akakabidhiwa mwamba mmoja kule jangwani, akakaa na Yesu siku 40. Wewe najua umejaribiwa tu na jirani yako, au unajaribiwa tu na sijui nani. Lakini Mungu anatuambia asubuhi ya leo kwamba Kailin, vita yako wewe sio juu ya hao watu hapa, wala sio juu ya yule nani. No, no, no. Yaani iko juu. Ni ya kuanza, anza kumtazama Kristo na level ya vita aliyokuwa anapigana yeye. Kwa sababu umekuwa mmoja kama yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa angalia kitu cha ajabu alichokizungumza pale chini. Anapomalizia anazungumza anasema hivi, nataka ndio hiki nitaka ufungue macho uweze kukiona. Tunahitaji silaha za mwili, za Mungu. Anasema vaeni silaha za Mungu, si ndio? Lakini tunazihitaji kwa ajili ya kuja kushinda kipindi cha vita. Hebu usome ule mstari wa 13. Kuna watu wananiangalia sana.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twaeni silaha zote za Mungu. Maanake silaha tunatwaa kabla ya vita. Kuna mtu anaelewana naye humu ndani? Silaha tunatoa wakati gani? Kabla ya vita.
Kabla.
Maanake ni kwamba ili uweze kutoa silaha kabla ya vita lazima umeijua vita.
Ndio.
Usishike tunabaki sehemu gani? Tuko pamoja?
Ndio.
Ili muweze kusimama siku ya nini? Sasa angalia. Mimi nimesoma kwenye translation, sijui hata ni translation gani hii hapa, lakini anasema hivi, ndio sababu mnahitaji silaha zote za Mungu ili siku ya uovu muweze kusimama imara. Na mtakapomaliza mipango yote muendelee kusimama. Halo? Kwa hiyo kumbe hii vita yetu tunavyoenda kuipigana haiko kama ile vita ya Kimasai ya kwamba nitachukua fimbo na mkuki.
Amen.
Hapa mbele nitasoma silaha, nitawasomea silaha, si ndio? Na namna zinavyofanya kazi. Lakini sio kwamba nichukue zile silaha nianze kukimbiza nazo, nikimkuta adui na kinga napiga, na kinga napiga. No, nikizivaa zile silaha, nikiwa nimezivaa, manake I have become that which I know, and therefore inapokuja vita mimi ninasimama, ninasimama. Ndio Biblia inavyozungumza, na baada ya mipango yote kukamilika bado ninasimama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usikabwe usiku ukakabwa, alafu ukaamka asubuhi ukasema umenikaba kweli kweli lakini nimeshinda. Wewe umekabwa ndio period, yani umekabwa, umekabwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukiwa na silaha vita itakuja lakini utasimama.
Amen.
Na baada ya kukamilisha mipango yako bado utasimama.
Amen.
Knowledge. Hallelujah.
Amen.
Lazima tujue vita, tuijue vita na tujue tunapotakiwa kupigania vita. Hebu turuke pale kidogo tuende kwenye silaha zetu, tuzisome hata silaha zetu kidogo ili nimalizie hapo kidogo, alafu tukipata neema tutamshukuru Mungu hapo. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 14, tuanzie 14 pale mpaka 17.
Basi kaeni tayari, ukweli na uwe kama mkanda kiunoni mwenu, uadilifu uwe kama vazi la kujikinga kifuani, na hamu ya kutangaza habari njema ya amani iwe kama viatu miguuni mwenu. Zaidi ya hayo yote, imani iwe daima kama ngao mkononi mwenu, iwawezeshe kuizima mishale ya moto ya yule mwovu. Upokeeni wokovu kama kofia yenu ya chuma, na neno la Mungu kama upanga mnaopewa na Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anachojaribu kukizungumza hapa, it is what you need. Ndio silaha zenyewe. Ndio maana silaha hizi ni tofauti kidogo na vile ambavyo neno silaha lenyewe linavyozungumza. Sawa? Tunapozungumza silaha inakuwa ni kitu unakihitaji kutokea nje alafu uwe nacho wewe, lakini sio sehemu yako. Si ndio? Si ndio? Wale mnafahamu, unaweza ukawa na kiulio, mnajua viulio, si ndio?
Ndio.
Unakuwa na kiulio, lakini kiulio siku zote sio sehemu yako. Pamoja na kwamba tunavivaa kiunoni, lakini sio sehemu yako. Ukikuta umetoka kuoga tu hujakivaa kiulio, unauliwa.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Mungu anawaona watu wa NTM. Najua wengine huku mnatembea na viulio, lakini sio mnakuja navyo kanisani.
Hizi silaha anazozungumza, it's more of to become, ni zaidi kuwa hiyo silaha yenyewe. Ndio maana anasema simameni imara, mkiwa mmejifunga mkanda wa kweli viunoni. Actually anachokizungumzia ni kweli, anaizungumzia kweli. Na nilishawahi kuzungumza hapa nikasema kuielewa kweli isivyo sawasawa ni kufikiri kwamba kweli ni kinyume cha uongo. Halo?
Amen.
Kweli sio kinyume cha uongo. Kiingereza, pamoja na kwamba naijua misimamo yangu, lakini Kiingereza kinatupa nafasi kidogo ya kuona. Anaposema truth, truth ni zaidi ya kweli, yaani ni zaidi ya ukweli. Maana yake kweli ni halisi. Ningeweza nikasema kweli ni natural, lakini natural haijakaa vizuri sana. Kweli ni halisi. Kweli ndio source yenyewe. Yaani kweli ni ile, sio niwekeje. Mnasema Yesu ni kweli, si ndio?
Ndio.
Mnaelewaje hiyo kwamba Yesu ni kinyume cha uongo? Hapana, si ndio? Lakini kuna kitu unaelewa kwamba Yesu ni kweli. Yaani he is the truth. Kwa hiyo nani yule Filipo alipokuja akamwambia Yesu, naomba tuonyeshe Baba. Umeongea mengi sana tumekuelewa, hebu naomba tuonyeshe Baba. Akamwambia, hey, mpaka leo mnashangaa, mnamtafuta Baba. No, akasema kama umeniona mimi umemuona Baba. Wakatoa macho sana, nakumbuka pale wakawa wanang'aa sharubu kama mapaka ya posta, kwa sababu hawakumuelewa kile Yesu alikuwa anazungumza. Lakini tunamwangalia, anasema kwenye Biblia kwamba ilimpendeza yeye Baba kwamba utimilifu wake wote ukae ndani yake kwa namna ya mwili. Kwa hiyo tulichokuwa tunakiona tunapomuona Yesu, tulikuwa tunamuona Baba ndani ya mwili. Kwa hiyo kulikuwa na utimilifu. Kwa hiyo yeye ni kweli. Kweli kwa sababu the references zote za anything tunazifanya from yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
References za uumbaji tunazifanya kutokea kwake. Everything mpaka reference ya hukumu tunaifanya kutokea kwake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naamini Roho Mtakatifu ataendelea kutusaidia, tutaelewa kuelewana vizuri. Akasema alafu akasema nini? Vifuani mwenu na katika vifua mwenu mkiwa mmevaa kinga ya maisha ya haki. Mnaelewa vizuri kuhusu haki. Naomba uzishike hizi na utazirudia kuzisoma. Anazungumzia issue ya haki. Hizo ni silaha ndugu zangu. Yaani kama unadhani kwamba silaha tu ni kunena kwa lugha, actually kunena kwa lugha sio silaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Mara nyingine wengine na sisi tunaitumiaga kama methodia. Sawa? Na sisi tunaitumiaga kama method tu kwenye mapambano. Nikiwa kwenye vita ninaweza nikaamua kunena kwa lugha, kuchanganyana tu. Tunavurugana tu na adui. Najua ninachokisema lakini nasema kwa lugha. Simpi nafasi ya kujua ninachokisema kwa sababu nimewahi kukutana kwenye situations ambazo, I am telling you this is the true story. Nimewahi kukutana kwenye situations ambazo everything in a plan, nikisema adui anajua. Kwa hiyo nikifanya, hata siku moja iliwahi kutokea hata hapa kanisani. Nilikusudia kufanya kitu fulani, lakini nilipokizungumza tu nikawa nimekiharibu. Kuna watu walikuwa wameingia humu kanisani siku hiyo, walikuwa wawili ambao hao watu walikuwa hawako sawa. Sasa sisi nilimwambia nani, na nikaamua kubadilisha baadhi ya ratiba, nafikiri ndio sababu nilizungumza ili nidili nao. Yaani nilipokuja kusimama hapa sikuwaona, waliteleza kama kambale. Lakini mara nyingine wote tunaingia kwenye ulimwengu wa roho afu tunaongea kwa lugha. Tunanena tu kwa lugha tunayoyasema, wanakutana na effect. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kunena kwa lugha sio silaha ya kupigana vita hivi.
Amen.
Anasema haki. Sawa eh? Maisha ya nini? Maisha ya haki.
Haki.
Ngoja nikimbie haraka haraka hapa. Ehe. Hapo anasema miguuni mwenu. Sasa hii pata picha ya yale askari wa zamani waliomtesa Yesu. Ndio hivi tu wanavyozungumzia hizi silaha. Miguuni mvae kitu gani? Kifuani vaa haki, miguuni mwenu vaeni habari njema. Bwana asifiwe.
Amen.
Habari?
Njema.
Inawezekana hapa kanisani tuko hapa maybe kina brother Matokeo na nani wengine, ukiwazungumzisha, inasema kama mfano, Ukiwazungumzisha kuhusu habari njema kwenda kuzizungumza, wakasema labda hii ni kazi ya mchungaji. Lakini Biblia inazungumza vaeni silaha zote za Mungu, mojawapo ni kuzungumza habari njema. Kama unaangalia vizuri, kuna aina ya mtu tunamzungumza hapa, si ndio? Haya, huyu mtu mwenye maisha ya haki ambaye anazungumza habari njema, sawa eh? Anasema simameni imara. Yes. Mstari wa 16 anasema pia tumieni ngao ya imani. Tushajizungumza kuhusu imani ambayo itatumika kuzuia mishale ya adui. Kitu kizuri sana hicho amezungumza. Alafu ya yule muovu. Mstari wa 17 anasema pokeeni wokovu wa Mungu kama chepeo yenu na chukueni upanga wa Roho, yaani mafundisho ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema pokeeni wokovu wa Mungu kama chepeo. Chepeo ni ile waliokuwa wanavaa kichwani kuweza kuzuia sehemu ambayo is the most important part of you wakati ukiwa kwenye battle. Sawa eh?
Yes.
Alafu chukueni upanga, the attacking thing ambayo unahitaji kwa ajili ya kufanya mashambulizi. Anasema upanga wa Roho, yaani mafundisho ya Mungu ama neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wokovu ni nini? Wokovu, tunapozungumza kuhusu wokovu, nikizungumza kwenye jamii kama nyinyi mnanielewa haraka haraka, is something that has been done, si ndio? Wokovu ni kile ambacho kilichofanyika. Naposema mtu ameokoka, manake ameokolewa. Something that has been done. Si ndio?
Ndio.
Tunaelewana vizuri?
Amen.
Alafu anazungumza anasema, okay, something that has been done. Jambo la kwanza, kitu kikiwa kimefanyika kinakupa wewe nini? Assurance.
Yes.
Tunaelewana?
Amen.
Kinakupa wewe assurance kwa sababu kimefanyika. Kwa hiyo ninatembea nikiwa na assurance kwa sababu that thing has been done. Na anasema upanga wa Roho, yani mafundisho ama neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linalokusaidia, unaweza kusimama pale ulipo. Neno la Mungu linaloweza kusaidia ni lile ambalo unalijua, lile ambalo limefanyika kweli ndani yako. That which has become real unto you. Naomba musicians please, naomba. Anasema chepeo. Chepeo ni ile kofia ya chuma ambayo inafunika eneo ambalo ni la muhimu sana, ambalo unalihitaji kuwa salama wakati wa vita. Huwezi kupigana vita wakati kichwa chako kiko hovyo. Nataka niongee na mtu hapa ndani. Huwezi kupigana vita wakati kichwa chako hakiko salama. Kichwa chako kinahitaji kuwa salama ndio uweze kupigana vita. Na ndio maana kwenye hii anasema vaeni nini? Chepeo ya wokovu. Assurance. Wokovu wa Mungu. Kama wokovu ni wa Mungu, maana yake nimeokoka, kwa sababu yeye habahatishi. Halo? Yeye habahatishi. Sikimbilii, sitafuti victory kama anayepigana ni Mungu. Ninai assume victory. Kuna kitu naongea hapa. Kuna tofauti kati ya kupambana kupata ushindi na mtu ambaye anaassume ushindi, mtu ambaye anachukua ushindi ambao tayari umekwisha kufanyika.
Amen.
Ndugu zangu, Mungu aliyafanya haya, lakini anaonekana kana kwamba hayapo ama hayafanyi kazi kwa sababu hatujajua. The moment macho yako yanafunguliwa, akili yako inafunguliwa, unajua ya kwamba sipigani ili kushinda, ninapigana kwa sababu nimeshinda. Hawa ni watu wawili tofauti, and I am calling you today.
Amen. Amen.
Kwa sababu ukipigana ili kushinda, kuna possibility za wewe kushindwa. Lakini anasema vaeni chepeo ya wokovu wa Mungu kwa sababu yeye ameukamilisha yeye. Kwa hiyo we are talking about something else. Tunazungumzia victory ambayo tayari ina exist. It's upon you to have this knowledge and then become it.
Amen.
It is time. It is time to take control of our spiritual world.
Amen.
Asubuhi ya leo kuna kitu kitaumana leo.
Ni wakati wangu mimi na wewe kuanza kuchukua control ama kuanza kuchukua control au kumiliki ulimwengu wangu wa roho. Kuna watu humu ndani ambao tumekuwa tunaishi kama watu ambao ni kunaishi kwa bahati mbaya. Tunaishi kwa bahati mbaya kwa sababu hatujui kesho yetu iko namna gani. Na ndio maana wakati tunaanza mwaka Bwana alituambia kwamba msijisumbue kwa neno lolote. Mtu ambaye hajisumbui kwa neno lolote ni mtu ambaye anajua kwa hakika kwamba kesho ipo na kesho inajisumbukia. Bwana hakutuita akatufanya tuwe Kristo ili tuishi maisha ya wanadamu wa kawaida. Ninawaambia katika Kristo Yesu kwamba kama elimu hii hautaikubali ndani yako, utakufa kama mwanadamu wa kawaida. Lakini mimi siko tayari kufa kama mwanadamu wa kawaida. Siko tayari kufa kabisa kama mwanadamu wa kawaida, kwa sababu mimi sio mwanadamu wa kawaida.
Amen. Amen.
Somebody, asubuhi ya leo ni ya kwako. Asubuhi ya leo ni ya kwako. Nataka uchukue hatima ya ulimwengu wako wa roho. Kuna mara nyingine tumeamuliwa na adui. Listen to me. Kuna wakati adui ametuamulia vitu vya kufanya, ametuamulia namna ya kuwa, ametuamulia namna ya kuvaa, kwa sababu anatawala ulimwengu wa roho. Lakini wakati umefika katika jina la Yesu Kristo ambao ninakwenda kuutawala ulimwengu wangu wa roho, nitaamua jinsi ya kusema, nitaamua jinsi ya kufanya, kwa sababu ninatawala ulimwengu wangu wa roho.
Amen. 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 Amen.
Mara nyingine watu wamewanunulisha vitu ambavyo hata hamvihitaji. Unatembea tu huko mjini, unatembea unaona kitu unanunua, afu baadaye unajiuliza hivi cha nini kwanza, ninacho kingine kama hiki. Kwa sababu yeye ameshika kwenye ulimwengu wa roho. Unapopita pale, whether ameweka kamkono kazeruzeru, ameweka nini, lakini ameweka kakitu kana kuita, na kwa sababu you do not control your spiritual world, unaingia unanunua, unampa yeye fedha, yeye anaendelea, wewe unabaki, yeye ananenepa, wewe unakonda. But it is time for us to take control.
Amen. Yes.
Ninawaambia ninyi kama vijana, huu ni wakati wa vijana. Listen to me. Huu ni wakati wa vijana kuyaelewa mambo makubwa na kuyafanya mambo makubwa. Wazee wakati wao umekwisha. Nikisema maneno haya, I am not discounting anything, but I am trying to encourage you. Kama kijana, ni time ya wewe kuanza kutembea kwenye nguvu za Mungu. Ni time ya wewe kuanza kutembea kama mmoja mwana wa miungu. Chorabasakata. Wakati umekwenda sana. Wametununulisha sana mzee Sishe, wametununulisha sana vitu. Wakati umekwenda, wametuamulia tuvae nini. Ukivaa hivyo wanasema hawavaagi hivyo. Kina nani hawa ambao hawavaagi hivyo? Ninataka kuwajua hao ni kina nani. Kwa nini waniamulie namna ya kuvaa? Vijana hawako hivyo, vijana hawakaagi hivyo. Ni kina nani hawa wanaoamua vijana hawakaagi? Lakini listen to me, uko ulimwengu ambao unaamua watu wavae vipi, watu wafanye nini, watu wafanye kazi za namna gani. Kuna mazingira ambayo Mungu amewaitia, lakini hamjafanikiwa kuya explore kwa sababu mnaendana na ulimwengu unavyosema kwamba wewe ni muhasibu, alafu wewe unakuwa muhasibu. Kuna kitu nazungumza, kuna kitu nazungumza. Nataka nimuinue mtu fulani ndani yako ambaye sio engineer, sio daktari, sio mwalimu, mtu ambaye ni beyond ile ambacho amekisomea.
Amen.
Kama kuna propaganda nyingine mbaya ni elimu. Na hivi vyeo tulivyojiwekea kwamba mimi ni doctor, mimi ni fulani, mmekuwa limited kwenye hizo professions zenu, mmeshindwa kuyafanya mapenzi ya Mungu.
Amen.
Ninapozungumza mapenzi ya Mungu sio kuhubiri hapa, kuhubiri hapa nafasi imeshaisha, niko mimi nahubiri. Lakini Mungu anataka watu watakaoleta revolutions kwenye viwanda. Mungu anataka kuleta watu watakaoleta revolutions kwenye industry ya fedha. Anataka watu watakaoleta mabadiliko. Biblia inasema kwamba ulimwengu wote unasubiria madhihirisho ya wana. Wana wapo lakini hawajadhihirishwa.
Amen. Amen.
It is time to manifest the sons.
Yes.
Ni wakati wa wana kudhihirishwa ndani yetu. Na wana watakapodhihirishwa, manake ulimwengu utaishi according to the principles of above. Haya, haya, haya. Karabasekata. Kama bado tunatafuta, niliwahi kuzungumza hapa, kama bado tunatafuta hela ili tuweze kula na kusomesha watoto wetu, we have failed.
Amen.
Najua ninachokizungumza. Pamoja na kwamba inawezekana you are struggling kuweza kumeet hivyo vitu, lakini mind yako, mentality yako isikae hapo. Wewe ni mfalme, you are a provider. Kwa hiyo unapotafuta, unatafuta kwa ajili ya wengine, unatafuta kwa ajili ya taifa, unatafuta kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Amen. Amen.
It is time watoto wanaoishi mitaani waende shule, kwa sababu wewe unamwamini Kristo, kwa sababu wewe umekuwa Kristo.
Amen. Amen.
Sio lazima wawe wameokoka. Huo sio wimbo wangu, huo sio wimbo wangu. Mimi sijaitwa kwa ajili ya watu waliookoka, naomba mnisamee. Mimi nimeitwa kwa ulimwengu, na kwa sababu hiyo kwenye ulimwengu kuna wenye haki na kwenye ulimwengu kuna ambao hawana haki, lakini wote ni watoto wa Mungu.
Amen.
Nitaishi kuhakikisha kwamba Mungu anaishi ulimwenguni.
Amen.
Yeye anasema mimi ni Mungu ninayenyesha mvua kwa wenye haki na wasiokuwa na haki. Kama bado giving zako ziko kwa wenye haki peke yake, you still have a long way to go. It is time, it is time tuanze kuangalia mambo kama Mungu mwenyewe.
Amen. Yes.
It is time. Ni wakati wa kuanza kuangalia kama Mungu. Ndio maana ninasema, niliwaambia wale niliokuwa nao kwenye maombi hapa. Ninajua tumekuwa na maombi na wiki ijayo tunaendelea, kwamba ni wakati wa kupanua mipaka. Hatupanui mipaka kwa ajili yetu, kwa ajili yetu inatutosha. Tunapanua mipaka kwa sababu tunahitaji kuonyeshea mvua wenye haki na wasiokuwa na haki.
Yes.
And this church will be the first.
Amen. Yes.
Kama hatujawa kimbilio la wasio na haki, bado hatujawa Bwana, bado hatujamlingana Kristo. Lakini ili tufike hapo, lazima kwanza we must take control of our spirit world.
Amen.
We must take control of our spirit world. Asubuhi ya leo iko neema. Iko neema ya ajabu mahali hapa. Tayari nimeanza kuona wingu la Roho Mtakatifu. Kuna neema mahali hapa kwa yoyote ambaye yuko tayari kuchukua hatima ya ulimwengu wake wa roho, kwamba kwenye ulimwengu wangu wa roho ninaishi mimi na Bwana, hakuna mwingine atakayenitafia. Asubuhi ya leo ninakuhakikishia katika jina la Bwana, Mungu anakupa hiyo nafasi.
Amen. Yes. Amen.
Mungu anakupa hiyo nafasi.
Yes.
Ule muda wa uonezi umeisha.
Yes.
Ule muda wa uonezi umeisha, kwa sababu until umeacha kuonewa ndio mind yako itaanza kugeuka kuwa ya kitawala.
Amen. Yes.
Wewe ni mtawala, lakini kama bado unaonewa huwezi ukawa mtawala.
Amen.
Mtawala haonewi, mtawala anatawala.
Yes. Yes.
Asubuhi ya leo we are going to take control ya ulimwengu.
Amen.
Ninakwenda kuchukua control ya ulimwengu wangu wa roho. Worship team, tafadhali naomba mwa join musicians. Yes, chap chap kidogo, naomba mwa join. Nataka wakati musicians na team wanaendelea kuworship. Hey, harabasatai. Kena maya brahandes. Shede dibokaya. Unajua nini Bwana ananiambia hapa? Anasema kwamba maji yametibuliwa. Maji yamekwisha kutibuliwa. Maji yamekwisha kutibuliwa. It's upon you. It's upon you. Mwenye kiu na aje anywe. Mwenye kiu na aje anywe. I don't know, sijui ndani yako una desire level gani. But leo Bwana yupo kuhakikisha kwamba ana fulfill desire ya moyo wako. I want to take back control of my spirit world. Niliwaambia hapa ni wale niliokutana nao katikati ya wiki kwamba hata biashara mnazozifanya, hata kazi ambazo mnazifanya, muda umefika ndugu zangu wa kufanya kazi kiroho. Muda umefika wa kufanya kazi kiroho. Yaani ninaingia ofisini, ninafanya kazi kiroho, ninaleta suluhisho ambalo hakuna mwanadamu mwingine anaweza kusuluhisha, kwa sababu kwa namna ya kibinadamu halina majibu, lakini mimi ambaye nina access from above ninaweza nikaleta majibu ambayo wengine hawawezi kuwa nayo. Unaweza ukawa uko kwenye timu ya sales, unaweza ukawa uko kwenye timu ya management, Lakini kuna maswali ambayo huwa hakunaga majibu. Niko tayari kukuambia katika jina la Yesu, kama utaamua kuchukua leo hii control ya ulimwengu wako wa roho, utaweza kuingia katika roho na kuleta majibu katika ulimwengu huu wa mwili. Rabasakatai. Nataka mtu mmoja tu, hebu anza kuingia katika spirit sahi. Anza kuingia katika spirit na uanze kuzungumza. Anza kuingia katika spirit na uanze kuzungumza. Mwambie Bwana asante kwa sababu nimetambua na nimejua kwamba it is time. Asante kwa sababu ya neema ambayo umeiachilia kwamba I can regain the control of my spirit world. Sharabasayata. Pesha nataya pranderebo kosiata. Garabashia mando rokoseta. Pedebosa plahati ribakaya. Yes, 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 yes. Yes. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Yako mambo ambayo Bwana amefanya lakini hayatatokea mpaka wewe umechukua control, kwa sababu yeye anafanya katika roho, ila ni wewe unatakiwa kuconnect na kuanza kusimama na kuitumia. Mamlaka imeachiliwa kwako, mamlaka imeachiliwa kwako, lakini mamlaka hii itafanya kazi baada ya wewe kukubali na kuirealize mamlaka hii. Sharabaya busenata. Maneno yangu hayataendelea kuwa maneno ya bure tena. Maneno yangu hayataendelea kuwa maneno ya bure tena. Anasema tangu sasa na asemaye na aseme kama anasema neno la Mungu. Maneno yangu yatakuwa neno la Mungu halisi. Tangu saa hii ninachukua mamlaka ya ulimwengu wangu wa roho. Tangu saa hii ninachukua mamlaka ya ulimwengu wangu wa roho. Tangu saa hii ninachukua mamlaka ya ulimwengu wangu wa roho. Ninachukua mamlaka ya ulimwengu wangu wa roho. Reba sakata ya prahadeshi. Sarariboko prahaya tikasa. Dei pasha eko simana ya dekosa prahades. Shararabadebo salita. Meikapaya taiko soprahade. Shadei kapro salakata. Pandarie sodaya bakata. Rei pashipataya prades. Ererebaya bosemna hataya. Kenanaya sedika praha. Koshmedaya ta. Are kosenarahaya. Oimata. Rebeko silarataya baka. Mungu anataka kuhudhuria kwenye kusanyiko la miungu. Mungu anataka kuhudhuria kwenye kusanyiko la Mungu. Ni muda umekwenda, tumekuwa wanadamu. Ni muda umekwenda, tumeishi kama wanadamu. But it is time. I say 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 it is time to regain our spirit world. Rabababa serebekata. Sharariwo kosa.
Take me deeper than my faith could ever was.
Yemanaya seketaya. Pararararara kosanata. Eba baba ya bashata.
My faith will be made stronger in the presence of my Savior.
Kulingana na kiu yako, Roho Mtakatifu anatembea kufanya sasa. Kosha papate kapaya brahade. Sederi bakoria bosa la bataya. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ayayaya, anasema mwenye kiu aje anywe. Anasema mwenye kiu aje anywe, aje anywe.
Walk upon the water wherever you call me.
Unakunywa kulingana na kiu yako. Asubuhi ya leo unakunywa kulingana na kiu yako. Iko nguvu, iko nguvu.
Take me deeper than my feet could never water.
Kaya na bakashata. Barabababababa sere makata. Osa babade kosa prahade. Yema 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 kasa.
My faith will be made stronger in the presence of my Savior.
O ramaya yara. Osa pataya prahade. Ninaliona jeshi likiinuka. Karabayande rema kasiata.
Spirit, lead me where my trust is without borders.
Ninaona jeshi likiinuka. Erabakaria bosi kamataya. Yedo saprande rebekaria bosalata.
Let me walk upon the water wherever you call me.
Parararabaseketa. Parararabaseketa. Eshorabanderebokosia. Maya maya dei kapra. Pokea sasa katika jina la Yesu.
Take me deeper than my feet could ever wander.
Yerebe kosalata. Pashadadere bahaya basa.
My faith will be made stronger in the presence of my Savior.
Yerema karabasia mataya. Yes, Maya. Oh, connect, connect yourself. Jiunganishe sasa.
Spirit,
Karababababasea mataya.
lead me where my trust is without borders.
Babababosalata. Parabare keseria mando robashia.
Let me walk upon the water wherever you call me.
Reberi poposanaria mande reisata. Pashedere borobasia manda rarabahaya. Wakati umekwisha. Ni wakati wako sasa.
Take me deeper than my feet could ever wander.
Ni wakati wako sasa. To regain your spirit world. To regain your spirit world. To regain your spirit world.
My faith will be made stronger in the presence of my Savior.
Oh, Ramayande Rebekeria basa. Sharararabaya basa. Ni wakati wa kutembea na Na ile aura juu yako.
Lead me where my trust is without borders.
Ninatamka aura juu yako. Ninatamka aura juu yako. Utakapotembea watu watauona mwanga wa tofauti.
Let me walk upon the waters wherever you call me.
Hey, sarabaya basiata. I speak light in the name of Jesus.
Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior.
I speak light in the name of Jesus. Kerabababasika pataya. Yashima na dobasa. Ay, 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 ay. Hey, Sarah, it is happening. It is happening, it is happening, it is happening. Baraba shekerebe sandarababa.
Spirit, lead me where my trust is without borders.
Sharararabasiamande rakasa. Ninaiachilia nuru sasa.
Let me walk upon the waters wherever you call me.
Ninaiachilia nuru sasa. Ninaiachilia nuru sasa. Ninaiachilia nuru sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Ninaiachilia nuru sasa. Katika jina la Yesu Kristo.
Take me deeper than my feet could ever wander.
Parabashere bakaria basita. Esela bahaya boshapra. Pasiana tekerobo sambre.
And my faith will be made stronger in the presence of my Savior.
Hey, hey, hey. Hey. Sara kapai sataya. Rabasonyata. Shabaria tosa parades.
Spirit, lead me where my trust is without borders.
Shabaribosa prahades. Kwa jina la Yesu.
Let me walk upon the waters wherever you call me.
Arabadibusa. Sharabarabasea. Para shekasia. Para shima. Para shinama.
Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior.
Besarataya Parashona basataya.
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you call me.
I'm setting you free now. Ninakuweka huru sasa katika jina la Yesu. Ninakuweka huru sasa kwa jina la Yesu.
I keep my eyes above when oceans rise, when oceans rise, my soul will rest in your embrace.
Rabashe Arabaya sa. Hey. Arabaya basina bata.
For I am
Aya aya basianata. Peshi na madora basiana.
you are mine.
Ndio, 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 ndio.
Oh, oh,
Nguvu za kipepo na namna yoyote ya utendaji wa adui katika kusanyiko hili, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
and you are mine, and you are
Ninapangoa mahali pako kwa jina la Yesu Kristo. Ninapangoa mahali pako kwa jina la Yesu Kristo. Pasheni kapaya bosa. Lataya prahadose Yes, aramia naborashasa.
and you are mine, and you are mine.
Pekapaya prahande. Karabase kataya. Shaba koramande riabose kataya. Kwa jina la Yesu Kristo.
And you are mine, and you are mine. Oh, oh, oh,
Katika jina la Yesu Kristo. Shamani kaprehesota. I set you free in the name of Jesus.
and you are and you
I set you free in the name of Jesus. I set you free in the name of Jesus. Now, now in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo.
you are mine, you are
Rabababa sele bataya pranamane. Oh, sararababa samara. Sharararaba sirabate pasa. Sharararababa sirabeto sata.
and you are mine, and you are
Ande rebakaria pashodata. Sererirabaya. Ah, paka kieleweke. Paka kieleweke katika jina la Yesu. Paka kieleweke katika jina la Yesu Kristo. Yes.
you are mine,
Somebody is regaining. Somebody is regaining spirit. Somebody is regaining spirit. Ah! Sarabase kataya brother. Kwa jina la Yesu Kristo.
you are mine,
Kwa jina la Yesu Kristo. Parabashada basata. Esepiataya pranes. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo. Receive the control. Receive control. Receive control in the name of Jesus. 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 Arabaya bosana. Arareba.
Sikataya brande. Shanirebaya brahandurubasianata. Rekebesi potaya branderiabas. Shadarira bandurabakata brahandes. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Labakata. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes, Lord. Sharabosayata. Yes, Lord. Temaya bosika. Yes, Lord. Tarabaya. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes. It is happening. It is happening. It is happening in the name of Jesus. It is happening in the name of Jesus. It is happening in the name of Jesus. It is happening. It is happening. Inatokea sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Bwana anakupa control na mamlaka fulani hivi ambayo ni kubwa sana, lakini amekuamini naye. Pokea control sasa katika jina la Yesu. Arabasika pata. Shararabasi abate. Orabande rabasa. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.